Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni siku njema ambayo Bwana ametupa, na siku ya leo tunayotafakari inayotoka kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 3 kuanzia mstari ule wa 7. Biblia inasema hivi: naye Yesu akajitenga yeye na wanafunzi wake, akaenda baharini. Mkutano mkuu ukamfuata kutoka Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu na Idumaya na ng'ambo ya Yordan na pande za Tiro na Sidoni. Mkutano mkuu waliposikia habari za mambo yote aliyokuwa akiyatenda, wakamwendea, wakamwambia wanafunzi wake ya kwamba chombo kidogo kikae karibu naye kwa sababu ya mkutano, wasije wakamsonga. Maana aliponya wengi, hata wote waliokuwa na misiba wakamrukia wapate kumgusa. Na pepo wachafu wapate kumrukia. Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Akawakataza sana wasimdhihirishe. Nimesoma kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 12, lakini tafakari yetu imebebwa na mstari wa 11 na mstari wa 12. Yaani wa 10, 11, 12. Kwa nini? Kwa sababu juu inaeleza habari za kilichokuwa kinatokea, watu waliokuwa wanamfuata Yesu, na walimfuata Yesu kwa sababu kuna kitu waliona. Na hicho ambacho walikiona ni sio wao waliona. Hapo ndo sasa kwenye point, sio mwanadamu aliona, bali akaae ndani ya mwanadamu. Kwamba kila mwanadamu anayeishi anaishi na roho ndani yake. Biblia imetuambia katika Warumi 8:14 ya kwamba hao waongozwao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Kwa maana kila sisi ambaye ni wana wa Mungu, Roho wa Mungu ndo anakaa ndani yetu kutuongoza. Na wale ambao ni wana wa ulimwengu, niite tu kwa jina hilo, wanakaliwa na roho chafu, roho mchafu anakaa ndani yao kuwaongoza. Kwa hiyo wanapofanya vitu, kwa maana sasa tunazungumza mtu ambaye hajamjua Kristo na hajamkiri Kristo na akampokea. Kuna kumjua, kuna watu wanaishi wanasema wao ni Wakristo, wanamjua Yesu kwa sababu wanamsoma kwenye Biblia na vitabu vyao vya dini zao. Lakini kuna watu ambao wanamjua Yesu alafu wanamkiri, wengine wanamkiri kabisa ya kwamba huyu ni Yesu, ni mwana wa Mungu. Tumesoma hapa mstari wa 10, Biblia inasema kwamba na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema. Hapo walikuwa wanamkiri Kristo, wanakiri kwa vinywa vyao na kwa vitendo, wakianguka chini wakimsujudu, kwa maana yake wewe ni Bwana. Sasa kuna ambaye anamkiri Kristo, alafu yani kuna ambaye wanamjua, lakini kuna pia kumkiri. Kumkiri ni hatua nyingine ambaye kumkiri hata shetani anamkiri, kama tumeona hapo kama kielelezo kwamba wanamkiri mapepo kwamba wewe ni nani? Ndiwe mwana wa Mungu. Sasa kumkiri Kristo kama ni mwana wa Mungu haimaanishi kwamba wewe unaishi naye. Ili aweze kuwa Bwana kwangu mimi, nakuja kwenye hatua ya tatu ya kumpokea sasa. Ya kumpokea. Kwa hiyo kumkiri, mapepo wanamkiri, kumjua, mapepo wanamjua, lakini kumpokea ndio kitu ambacho mapepo hawawezi kufanya. Kwa sababu gani? Wana bwana wao, na kwa sababu wana bwana wao hawawezi kumkiri bwana huyu. Sasa tunaona kwamba hawa watu wote walikuwa wanamfuata Yesu, sio kwamba wote walikuwa wamempokea Yesu. Kuna waliomjua baada ya kuona amefanya hiki na kile, ama amewafanyia uponyaji, amewapa vitu hivyo. Kwa hiyo wakamjua kwa jinsi hiyo.
Lakini kuna wale ambao walimkiri pia kwa sababu amewatendea, amemponya. Lakini kuna amemfanyia muujiza. Alikuwa na shida akamfanyia akapata. Alikuwa na shida ya mume, akaingia kwenye maombi, wakamwelekeza namna ya kuomba, akafunga, akaomba, akampata mume. Kwa hiyo anaposhuhudia anakiri kwa kinywa chake. Lakini bado kuna hatua ya tatu ambayo kwa mtu kumkiri kwa namna hiyo haimaanishi kwamba ana Yesu ndani yake, kwa sababu dhihirisho wa kwamba Kristo Yesu yuko na mtu ni roho yake Kristo, Roho wa Kristo, Roho wa Mungu huyo anayeitwa Roho wa Kristo, anayeitwa Roho wa Mungu, anayeitwa Roho Mtakatifu, kukaa ndani ya mtu, kwa maana kupata makao ndani ya mtu na kukaa. Kwa hiyo sasa, kama Roho wa Mungu hapati makao ndani yangu, ina maana kuna shida. Hatua ya tatu ina hitilafu, hata kama niliongozwa sala ya toba, kwa sababu nikimpokea alafu nikamruhusu akae ndani yangu, ndipo Roho wa Mungu huingia kazini na kuanza kufanya kazi yake ya kuniongoza. Ndio maana sasa ile Warumi 8 ambaye nimesema mstari wa 14 inasema kwamba hao sasa wanaoongozwa na huyo Roho ndio wana wa Mungu. Lakini Biblia hiyo hiyo inasema kwenye Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Waliompokea, sio waliomkiri tu. Maana mapepo wanamkiri. Tumethibitisha hapa mapepo akikiri tena wakaanguka chini kabisa, wakamsujudu kwa sababu wanamtambua yeye ni nani. Lakini kumtambua tu kwamba yeye ni nani, kumtambua Yesu kwamba anaweza akafanya muujiza kwangu, kumtambua Yesu kwamba anaweza nikaomba akanipatia, kumtambua Yesu kwamba neno lake linasema hivi na nasema ombeni bila kukoma, kwa hiyo mimi naomba, hainipatii mimi haki ya kukaa kwenye hadhi ya uwana. Hadhi ya uwana ni hadhi nyingine, ambayo hiyo ndiyo hadhi ambayo shetani anaiogopa kwa mtu. Mtu anapokuwa katika hatua hiyo, shetani anamwogopa. Na kumwogopa ina maana kwamba hutengeneza mikakati kwanza ya kuhakikisha kwamba anakuondoa hapo. Ana create confusion kwenye ufahamu wako kupitia mafundisho ya uongo atakayokuletea, kupitia watu ambao sio sahihi atakaokuletea. Watakuja kukumix, watakuchanganya kiasi ambacho utajikuta umeondoka hapo kiufahamu, kiroho, kimawazo, hata unaingia kwenye matendo, unaanza kwenda kinyume. Sasa hapo ndipo anapoipata ile nafasi ya kukutawala yeye sasa, kwa sababu sasa roho chafu ndio inapata makao ndani ya mtu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa hawezi kukaa ndani ya mtu ambaye tayari ameshaanza kuwewesuka. Kwa hiyo polepole mnakuwa anaanza kukuonya polepole, unakataa, hivyo ndo mnaachana mpaka mwisho unabaki mtu anayekiri wokovu kwa kinywa, lakini moyo ukiwa mbali na Bwana, kama anavyosema kwenye Marko ile 15. Kwa hiyo sasa tunajikuta kwamba ziko hatua ambazo sisi kama wana wa Mungu tunatakiwa kuzifahamu ili tuweze kuziishi, kwa sababu tusipozifahamu inatupa kubakia watu ambao tumebeba wokovu wa ukiri wa kinywa tu, lakini kuhesabiwa haki kwa njia ya matendo yetu. Kwa manake tunahesabiwa haki kwa sababu sasa tunayaishi yale ambayo ni ya Kristo. Kumkiri napata wokovu, lakini kuamini sasa ndio kunanipa mimi kusema huyu ndio Bwana wangu na siwezi kumkosea. Kwa hiyo pale unaruhusu Roho wake anakaa ndani yako, makao yake yanakuwa ni wewe, ni ndani ya moyo wako. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaanza kuona maisha yako yakiwa yanabebwa ama yanakuwa na sura nyingine. Sasa pepo wachafu, nikiconclude kwamba tafakari yetu ya leo ni nini? Ni kwamba je, wewe unatambulikaje katika ulimwengu wa roho? Kwa sababu tunatambulika katika hizi kaliba tatu. Mimi kumjua Mungu ama kumjua Kristo kama ni Mwokozi haimaanishi ameniokoa. Na mimi kumkiri kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi haimaanishi amekuwa Bwana kwangu. Mimi kumpokea ndiyo inamaanisha hivyo, kwa sababu ninapompokea akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, manake naingia kwenye utendaji, utekelezaji wa kanuni zake, sheria zake. Kwa hiyo najikuta yale yanipasayo kutenda kwa ajili yake, ndiyo sasa ninaingia kuyatenda. Kwa hiyo ninapoanza kuyatenda ndipo yanapokuja kuonyesha udhihirisho wa Kristo katika maisha yangu. Hata watu wanapotaka kumuona Mungu ama kumuona Kristo Yesu, watayatazama matendo yangu, watasikiliza maneno yanayotoka kwenye kinywa changu, wataona muonekano wangu wa nje, wataona mwenendo wangu. Kuna vitu utaonekana uweze kuchukuliana navyo kwa sababu ni vitu vinamtukanisha Kristo. Lakini leo tuna michanganyo ambayo katika michanganyo hiyo kila mtu haoni kwamba, ama watu wengi hawaoni kwamba kujichanganya ni makosa. Lakini Biblia imetuambia nini kwenye Wakorintho? Amesema kwamba tokeni kati yao ili mimi ndio niwe Mungu wenu. Sasa Mungu anataka kuwa Mungu wetu. Kristo Yesu anataka kuwa Bwana wetu. Yaani Mungu anataka kuwa baba yetu na Kristo anataka kuwa Bwana wetu, na Roho Mtakatifu anataka awe msaidizi wetu na kiongozi wetu. Ni usiwezi kuwapatia hizo nafasi katika maisha yangu kama siwezi kukaa katika hii hatua ya tatu. Nichukue nafasi ya kumpokea, nimpe nafasi ndani ya moyo wangu na katika maisha yangu, ili sasa Roho Mtakatifu aniongoze, ili Yesu Kristo atawale maisha yangu, awe Bwana na Mungu awe baba yangu, arelax ndani yangu kwa mtoto wake, anifurahie mimi mtoto wake katika matendo yangu, maneno yangu na maisha yangu. Hebu katafakari hili siku ya leo. Ninauona upendo wa Mungu unavyotuzunguka, nauona uwezo wa Bwana wetu Yesu Kristo unavyotuzunguka, naona nguvu za Roho Mtakatifu zinavyotuzunguka endapo tunakaa katika nafasi hii. Kajitafakari siku ya leo, sote tukajitafakari. Je, natambulikaje katika ulimwengu wa roho? Mungu akubariki wakati Bwana anatusaidia katika hilo na Roho Mtakatifu, ili tuingie katika hatua ambayo itamtukuza Mungu. Mungu awabariki nyote.